قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري، فدعائي وابتهالي شاهد لي بافتقاري. قد
الحمد لله الذي أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. نحمده حق حمده جل وعلا، والصلاة والسلام على سيدنا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa li'azimi sultanik. Subhanaka la nuhsi thanaan alayka anta kama athnaita ala nafsik. Falakal hamdu hatta tarda wa lakal hamdu idha radit wa lakal hamdu ba'da ar-ridha. Amma ba'du, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ikhwati al-ahibba, ndugu zangu wapendwa ambao mnatufuatilia mwendelezo wa darasa hizi za kitabu adhim, kitabu cha Bidayatul Hidayah. Katika darasa zilizopita nyuma au halakati zilizotangulia tulizungumzia na tulishakushaanza kuanza kuzungumza juu ya masala mazima yanayotaalaka na matayarisho ya mtu kuikabili swala yake na kumkabili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukasema utakaposikia iqama, baada ya kuwa tayari umeshatekeleza zile adabu za adhana, itakaposikia iqama au muadhini atakapokimu swala, unatakiwa useme kama yale ambayo anayasema muadhini, isipokuwa katika kauli yake ya qad qamatis salah, qad qamatis salah. Hapo utasema aqamaha Allahu wa adamaha ma damatis samawati wal ardh. Baada ya kumaliza hapo, anasema al-Imam al-Ghazali, fa idha faraghta min jawabi al-muadhdhini, utakapomaliza kusikiliza au kujibu jawabu la yule mwenye kukimu na mwenye kuadhini, faqul Allahumma inni as'aluka inda huduri salatika wa aswati du'atika wa idbari laylika wa iqbali naharika an tu'tiya Muhammadan alwasilata walfadila والدرجة الرفيعة وابعثه المقام المحمود الذي وعدته يا أرحم الراحمين. بعد ذلك فإذا سمعت الأذان وأنت في الصلاة, utakaposikia adhana na hali ya kuwa uko katika swala, unatakiwa ukamilishe swala yako, kisha baada ya hapo ndio uitikie muadhini kama vile alivyoadhini. Kisha akaendelea kusema fa idha ahrama al-imamu bil-fardhi, ambapo hapa leo ndio tunapoanza darasa yetu mpya, kwamba imamu atakapoleta takbiratul ihram kwa ajili ya kuswali swala ya fardhi, fala tashtaghil illa biliqtidai bihi, basi usijishughulishe na kitu chochote isipokuwa kumfuata imam. Wasalli alfardha kama sayutla alayka fi kayfiyati salati wa adabiha, na uswali swala ya fardhi kama itakavyoelezewa katika utaratibu utakaofuata mbele, namna gani mtu anatakiwa aswali kwa kuzingatia adabu zake, arkani zake, shuruti zake na mambo yote ambayo anatakiwa mtu ayachunge anapokuwa ndani ya swala. Akasema al-Imam al-Ghazali, fa idha faraghta, utakapomaliza, faqul, yani utakapomaliza swala, faqul Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa sallim Allahumma anta salam, kwamba hii ni dua, na kama ilivyokuja kwamba ni vyema mtu atakapoomba dua yake atangulize kwanza kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallama, kwa sababu dua yote ambayo inayofuatana na swala ya Mtume basi dua hiyo inakuwa ni makbul, anaikubali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu swala ya Mtume ni jambo pekee ambalo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala halirejeshi. Kwa hiyo ili dua zetu ziweze kukubaliwa, manake tutangamanishe na tuambatanishe na dua na swala ya Mtume sallallahu alayhi wasallama. Kwa utaanza kusema Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa sallim Allahumma anta salam. Hizi ni katika adhkari ambazo ni muhimu sana mtu azichunge kuzileta baada ya swala.
Allahumma anta salam. Na unaposema assalam, maana yake Mwenyezi Mungu amesalimika na kila kile kitu ambacho kilikuwa hakiendani na yeye jalla wa ala. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lahu sifatul kamal, ana sifa za ukamilifu, ana kila sifa ambazo zinaendana na yeye jalla wa ala. Kwa hiyo unaposema Allahumma anta salam, maana yake unamtakasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba kwa kusema Mwenyezi Mungu umesalimika na kila sifa ambazo na unasifika na kila sifa ambazo za ukamilifu. Fahayina rabbana bisalam, utasema Allahumma anta salam wa minka salam, yani kwako wewe ndiyo inapatikana amani, kwamba viumbe wote wanapotaka amani basi lazima warejee kwako wewe, ndio mwenye kuwakinga na kila mambo ambayo yanawachukiza. Wa minka salam wa ilaika yaudu salam, na kwako wewe ndio inarejea amani ya Rabb. Yani tunaposema assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, tunapotoka katika swala zetu, manake salamu ile inarejea kwake yeye jalla wa ala, salamu ambayo tunaitoa sisi waumini baada ya kumaliza swala zetu za fardhi. Kwa hiyo wa ilaika yaudu salam, na kwako wewe tunapomaliza swala ile salamu tunayoitoa basi inarejea kwako wewe. Fahayina rabbana bisalam, ewe Mola wetu tuhuishe sisi na utukirimu na hiyo salam na amani, kwa kutuepusha na kila loko mabaya na mazito, na utusamehe kwa yale ambayo tumeyachuma miongoni mwa madhambi yaliyokuwa yanakufanya wewe utughadhibikie sisi ya Rabbi. Waadkhilna aljannata dara salam, na utuingize katika pepo yako, pepo ambayo ni nyumba ya amani. Na kuna baadhi ya riwaya zimekuja kwamba waadkhilna aljannata daraka dara salam. Hii ni baadhi ya nusakh, yani zimeongezeka maneno hayo. Kwa hiyo unamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unamwomba kwamba akuingize katika pepo yake, pepo ambayo ilikuwa ni nyumba ya amani ambayo ndani yake hakuna watu kuchukiana wala hakuna maradhi. Au vile vile kwa sababu malaika watawaambia watu salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar, watawaambia watu wa peponi kwamba leo mpo katika amani, katika nyumba ya amani, na hii ndiyo nyumba bora kabisa ambayo mmeipata baada ya kutanguliza mema huko duniani. Kwa hiyo tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukirimu tuwe miongoni mwa watu wa peponi insha Allahu Ta'ala, na tuepushe na adhabu zake pamoja na moto wa Jahannam. Halafu baada ya hapo utasema tabarakta wa ta'alaita ya dhal jalali wal ikram. Tabarakta bimaana taqaddasta ya Rab, yani umetakasika wewe Mola wetu. Wa ta'alaita, na wewe kwamba umeepukana na kila jambo ambalo lilokuwa sio zuri, kila jambo ambalo lilokuwa ni baya, kila sifa ambayo imelokuwa haiendani na wewe. Ta'alaita, umeepukana nao ya Rabbi. Ya dhal jalali wal ikram, ewe uliokuwa Mola mtakatifu, uliokuwa Mola wa juu kabisa, na uliokuwa Mola mkirimu, mwenye kukirimu kuliko wote ambao wanakirimu hapa duniani. Subhana rabbiyal aliyyul a'la. Halafu nasema ametakasika Mola ambaye ni wa juu kabisa, ambaye hafananizwi na kiumbe chochote wala mtu yoyote hapa duniani. La ilaha illa Allahu wahdahu la sharika lah, hapana mola anastahili kuabudiwa isipokuwa yeye Mwenyezi Mungu mtukufu, hana mshirika. Lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa hayyun la yamut. Yeye ndio mwenye ufalme na yeye ndio mwenye kustahiki kushukuriwa, yeye ndiye ambaye anahuisha watu na kufisha watu jalla wa ala. Mambo yote haya yako chini ya mikono ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa huwa hayyun la yamut, yeye yupo hai na wala hafi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Mwenyezi Mungu amesema kullu man alaiha fan, kila kitu katika ulimwengu kitapotea, kitatokomea, kitatoweka, isipokuwa itabakia dhati ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo huwa hayyun la yamut, yeye ni hai na wala hatokufa. Biyadihi alkhairu, na katika mikono yake na katika himaya yake ndio kwenye uwezo wa kila kitu na ndio kwenye khairi zote. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, na Mwenyezi Mungu na yeye ndio muweza wa kila jambo. La ilaha illa Allahu ahlun ni'ami wal fadli wath thanai hasani. La ilaha illa Allah, ametakasika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ni Mungu mmoja, yeye ndo mwenye ahlia ya neema, yeye ndo mwenye kuneemesha, yeye mwenye utukufu, yeye ndo mwenye fadhila, na yeye ndo mwenye kustahiki kusifiwa sifa zilizokuwa nzuri. Hakuna kiumbe wala mnyama wala malaika wala kiumbe chochote ambacho kinastahiki kuabudiwa na kushukuriwa isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yeye ndiye ambaye anayefanya kila mambo ambayo anahitajia viumbe katika ulimwengu. La ilaha illa Allah wala na'budu illa iyyah, hatumwabudu isipokuwa yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mukhlisina lahu ddin, hali ya kuwa nyoyo zetu ni wenye kumpokesha yeye na zenye ikhlasi, na yeye ndio mwenye siku ya malipo. Walau karihal kafiruna, hata kama hayo yatawakera na kuwakirihisha makafiri. Na kuna baadhi ya riwaya kwamba kutoka kwa Abdullah ibn Zubair kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema baada ya kila ya sala, yani baada ya kila anapotoa salamu Mtume alikuwa akisema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir wala hawla wala quwwata illa billah la ilaha illa Allah wala na'budu illa iyyah lahu an-ni'matu wal fadlu wa lahu ath-thana'u al-hasan la ilaha illa Allah mukhlisina lahu ad-din walau kariha al-kafirun. Kwa kuna riwaya alikuwa akisema dua hii Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ikisha Imam Ghazali anasema thumma du'u ba'da dhalika bijawami'il kalim, kisha baada ya hapo omba dua, dua ambazo zilokuwa zimekamilika hazina dosari hata moja. Haya ni maelekezo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ni dua gani hiyo? Wa huwa ma allamahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallama Aisha radhiyallahu anha, ni ile dua ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallama alimfunza mama yetu Aisha, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake. Faqala, Mtume akasema kumfundisha Bibi Aisha aseme maneno haya: Allahumma inni as'aluka min alkhairi kullihi, ewe Mola mimi ninakuomba khairi zote. Yani Mwenyezi Mungu akupatie kila khairi na ala asiache khairi hata moja isipokuwa akupatie kama ni mja wake. Allahumma inni as'aluka min alkhairi kullihi ajilihi wa ajilihi, ya hapa duniani na huko akhira. Ma alimtu minhu wa ma lam a'lam, khairi ambayo mimi ninaijua na nisiyoijua. Kwa sababu khairi wewe inawezekana ukawa unataka jambo unadhania kwamba hili ni khairi kwako, lakini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yeye ndio ya'lamu sirra wa akhfa, anajua yaliyokuwa siri na yaliyojificha. Wa ya'lamu adh-dhahira wal batin, anatambua ya dhahiri na yaliyojificha. Kwa hiyo unaweza kawa kuna jambo ambalo unadhania kwamba wewe ni khairi kwako, lakini kumbe kwa Mwenyezi Mungu jambo lile halina khairi na wewe. Lakini unaweza ukadhania jambo kwamba lina shari kwako wewe, lakini kwa Mwenyezi Mungu kwamba ni khairi yako. Kwa anasema uombe dua hiyo, ma alimtu minhu wa ma lam a'lam, khairi ninayojua na nisiyojua. Wa a'udhu bika minasharri kullihi ajilihi wa ajilihi, na unajikinga kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na shari zote, shari za duniani na shari za akhira. Ma alimtu minhu wa ma lam a'lam, khairi ambayo ninayojua mimi na nisiyojua vile vile. Wa as'aluka aljannata, na ninakuomba ya Rabbi unipatie pepo. Wa ma yuqarribu ilaiha, na kila ambalo litakuwa linampelekea mtu kujikurubisha na ile pepo, kuikaribia pepo. Min qaulin, miongoni mwa matamshi yani maneno, wa amalin, na matendo, wa niyatin, na nia, wa i'tiqadin, na itikadi. Tunaambiwa wakati wa Bani Israil kuna mwanamke mmoja alikuwa akimpenda sana, kuna mwanamume mmoja alikuwa akimpenda sana mwanamke wa Kinasara. Utaona kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo unaweza ukavifanya akhiri lahadhatika, mwisho wakati wako, zikakupelekea kuingia katika moto wa Jahannam, au vitu vile vikakupelekea wewe kuingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo huyu mwanamume huyu au huyu kijana alimpenda mwanamke wa Kinasara. Huyu mwanamke wa Kinasara akawa anatambua hasa kwamba kuna fulani mimi ananipenda. Kwa hiyo zikapita masiku, yule bwana ikawa anashindwa kumwambia yule mwanamke kwamba kweli anampenda. Basi akaja mpaka ikafika wakati wa sakarati al-maut, yani katika mambo ya kusikitisha kabisa. Wakati wa sakarati al-maut yule bwana ikamjia kumbukumbu kwamba mimi nilikuwa nampenda mwanamke fulani, lakini lau kama nitakufa hali ya kuwa ni Muislamu, basi mimi sitoweza kufufuliwa naye yule, wala sitokuwa naye karibu. Kwa hiyo fatanasara, akaingia katika unasara, akafa hali ya kuwa ni kafir ghairu mu'min. Na yule mwanamke anasema kwamba alikuwa ni mnasara, lakini ilipofikia wakati wake wa kutoka roho, anasema kwamba akakumbuka kwamba kuna mwanamume fulani alikuwa akaa na Yahwani, alikuwa akinipenda sana mimi, na lau kama nitakufa katika mila ya Kinasara, maana yake mimi sitoweza kuwa naye pamoja yule katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fadakhalat fil islami, akaingia katika Uislamu, akafa hali ya kuwa ni Muislamu. Kwa hiyo ikawa ni vice versa, yule ameingia katika Unasara, huyo ameingia katika Uislamu. Na hii ndio maana tunaambiwa kwamba Mwenyezi Mungu atujalie kwamba atupe ile husnul khatima. Kwa hiyo naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akujalie, akuingize katika pepo yake.
Kwa kupitia kila jambo ambalo linakukurubisha na pepo, iwe ni kitendo au maneno au nia au i'tiqadin, kwa sababu unaweza ukaitakidi jambo alafu itikadi ile ikakupeleka wewe katika moto wa Jahannam. Na vile vile unamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala useme wa a'udhu bika minan nar, najikinga kwako ya Rabbi na moto, wama yuqarribu ilaiha, na kila jambo ambalo linakupelekea kuingia katika moto wa Jahannam, min qawlin wa amalin wa niyatin wa i'tiqadin, iwe ni kauli au matendo au nia au itikadi katika moyo wako, kwa sababu inawezekana usitamke jambo lolote, lakini kwa ile itikadi yako uliyokuwa nayo tu, basi jambo lile litakupelekea uingie katika moto wa Jahannam, wal iyadhu billah. Wa as'aluka min khairi ma sa'alaka minhu abduka wa rasuluka Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, na umuombe Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, ninakuomba kila khairi ambayo amekuomba mtume wako na mjumbe wako Mtume sallallahu alayhi wasallama. Na vile vile useme wa'udhu bika min sharri mastaadhaka minhu abduka wa rasuluka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, ya Rabbi, najikinga kwako na kila shari ambayo kajikinga kwako Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ambaye ni mtume wako na ni mjumbe wako. Allahumma wama qadaita alayya min amrin faj'al aqibatahu rashada, Ewe Mola, jalia kila jambo ambalo tayari ushanihukumia, kila jambo ambalo ushaniandikia, basi liwe mwisho wake ni mwema, mwisho wake jambo lile liwe ni zuri, mwisho wako ulijue kama jambo lile uweze kunipa thawabu ambazo zitakuwa ni thawabu zitakazonipelekea kuweza kufanikiwa hapa duniani na huko akhera. Na kuna baadhi ya riwaya ambazo zimekuwa kutoka kwa Bibi Aisha, anasema wa as'aluka an taj'al kulla qada'in qadaytahu li khaira, na unijalie Rabbi kila jambo ambalo umenihukumia, kila jambo ambalo umeniandikia, basi jalia kwamba jambo hilo liwe ni la khairi. Kwa hizi ni dua au hii ni dua ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alimfahamisha Bibi Aisha radhiyallahu anha aisome baada ya swala. Thumma du'u bima awsa bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Fatima radhiyallahu anha. Halafu vile vile unatakiwa uombe dua ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallama alimuhusia Bibi Fatima az-Zahra radhiyallahu anha. Dua gani hiyo? Faqul ya hayyu ya qayyum, ewe uliokuwa hai, wa ya qayyum, ambaye unajitegemea wewe mwenyewe na viumbe vingine vinakutegemea wewe, ya Rabbi. Ya hayyu ya qayyum qaimun binafsika wa qaimun li umuri ghairika, yani wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unajitegemea na wala humtegemei yoyote, na bali viumbe vingine vinafanya nini? Vinakutegemea wewe jalla wa ala. Tunaposema Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum, manake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye yupo hai na yeye ni mwenye kujitegemea na wala hamtegemei kiumbe yoyote, bali viumbe ndio wanamtegemea yeye jalla wa ala. Kwa unasema ya hayyu ya qayyum ya dhal jalali wal ikram la ilaha illa anta birahmatika astaghithu, kwa rehma zako ya Rabbi najikinga na masaib na mambo mazito kabisa. Birahmatika astaghithu, kwa rehma zako ninakuomba ya Rabbi uniondolee mambo yaliyokuwa mazito kwangu ambayo nilikuwa siwezi kuyabeba. Wa min adhabika astajir, na najikinga kwako na adhabu yako ya Rabbi. La takilni ila nafsi tarfata ainin, ya Rabbi usiniegemeze mimi katika nafsi yangu au kwa nafsi yangu hata kadiri ya kupepesa macho. Allahumma la takilni ila nafsi tarfata ainin, ya Rabbi usiniegemeze juu ya mambo yangu yoyote, juu ya tasarufati zangu zozote zile katika nafsi yangu hata kadiri ya kupepesa, yani mambo yako yote unaegemeza kwake yeye jalla wa ala. Wa aslih li sha'ni kulla, na unitengenezee mambo yangu yote, bima aslahta bihi ibadaka salihin, kama vile ulivyowatengenezea waja wako wema jalla wa ala. Bali baadhi ya wanazuoni wengine wakaongeza ij'alni min amri kullihi sawaban khaira, ujalie kwamba mambo yangu yote yawe ni ya sawabu na yaliokuwa ya khairi. Na wengine wakasema kwamba unaongezea vile vile wala ila ahadin min khalqika, badala ya kusema la takilni ila nafsi, bali unaongeza wala takilni ila nafsi wala ila ahadin min khalqika tarfat ainin. Halafu Al-Imam Al-Ghazali akaendelea kusema kwamba baada ya kuomba dua hizo, dua ambayo kahusiwa Bibi Aisha na dua ambayo amehusiwa Bibi Fatima Az-Zahra, wanatakiwa uombe dua ambayo alikuwa akiomba Nabii Isa alayhi salam. Dua gani hiyo ambayo alikuwa akiomba Nabii Isa alayhi salam? Unatakiwa useme Allahumma inni asbahtu la astati'u daf'a ma akrahu, ya Rabbi, mimi nimeamka hali ya kuwa siwezi Siwezi kujizuilia yale ambayo yanayonichukiza mimi. Maana yake yenye kuchukiza wewe binadamu, hakuna ambaye anaweza kuyazuia, sio wewe mwenyewe wala mwingine isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo uombe, ya Rabbi, Allahumma inni asbahtu, mimi nimeamka na nimepambazukiwa kwamba siwezi kuzuia jambo lolote ambalo linanichukiza mimi. Wala amliku naf'a ma arju, na wala vile vile similiki mimi, sina uwezo wa kujifanyia yale mambo ambayo mimi yananinufaisha au mambo ambayo najua kwamba haya yana maslahi kwangu. Wa asbaha al-amru biyadika wala biyadi ghairika, na nimepambazukiwa hali ya kuwa mambo yote yako chini ya ulinzi wako na sio chini ya mikono mingine ya mtu yoyote. Wa asbahtu murtahinan biamali, na nimepambazukiwa hali ya kuwa kwamba nimefungamanishwa mimi na amali zangu, kwamba amali zangu ndizo ambazo zitakazokuja kuniweka katika manzila ambayo wewe unairidhia ya Rabbi. Fala faqira afqaru minni ilaika, kwa hiyo hakuna mtu yoyote ambaye aliokuwa fakir anahitajia kwako zaidi yangu mimi. Wala ghaniya aghna minka anna, na hakuna tajiri yoyote ambaye anaweza kujitosheleza na wewe ya Rabbi. Allahumma la tushmit biya al-a'da, au Allahumma la tushmit biya aduwi, ya Rabbi usiwape furaha maadui zangu, kwa sababu kuna watu ambao wanawachukia wenzao kiasi ambacho kwamba wanapofikwa na majanga wao ndio inakuwa ndio furaha zao. Kwa hiyo unamuomba ya Rabbi unapomka asubuhi, ya Rabbi usiwape nafasi hawa maadui zangu za kufurahi, kwa sababu wananishikilia, wananidhulumu. Kwa hiyo unamuomba ya Rabbi la tushmit biya adui, ya Rabbi usiwape furaha maadui zangu. Wala tasuu bi sadiqi, na wala ya Rabbi usinijalie mimi nikawa sababu ya rafiki yangu kuchukizwa na mimi, au mimi nikawa sababu ya kuchukizwa huyu rafiki yangu. Wala taj'al musibati fi dini, na wala usijalie msiba wangu, adhabu yangu au matatizo yangu na mitihani yangu katika dini yangu. Unaweza ukapata mtihani katika dini mizito sana. Kwa hiyo naomba ya Rabbi, misiba yote itakayonipata na mitihani itakayonipata basi isiwe kwa ajili ya dini yangu, isiwe misiba ambayo itapeleka kuangusha dini yangu. Wala taj'al dunya akbara hammi, na wala usijalie matamanio yangu yote katika dunia. Wala mablagha ilmi, wala usijalie kwamba dunia ndiyo mwisho wa hii elimu yangu, ndio marejeo ya elimu yangu. Wala tusallitu alayya bidhambi man la yarhamani, ya Rabbi, wala usinitie katika mikono ya mtu ambaye aliokuwa hana huruma na mimi kwa sababu ya dhambi ambazo nimezichuma. Hizi ni dua adhima, kila mmoja anatakiwa ajifunze. Basi ikiwa unashindwa kuziomba zote hizi, ujitafutie dua angalau mbili tatu ujifunge nazo, kwa sababu ni dua ambazo zitakupelekea kuweza kupata hirzi, kuweza kupata himaya ya Mwenyezi Mungu, kupata hifadhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokana na maadui, na kuweza kupata kheri nyingi ambazo unazihitajia wewe hapa duniani na huko akhera. Kisha akasema al-Imam al-Ghazali, thumma du'u bima bada laka min ad-da'awati al-mashhura, kisha baada ya hapo omba dua zozote zile ambazo zitakupitikia miongoni mwa dua zilizokuwa maarufu. Na dua zilizokuwa maarufu zipo nyingi sana. Kuna baadhi ya riwaya zimekuja nyingi ambazo anatakiwa mtu ajifunge nazo. Miongoni mwa hizo wanatakiwa useme Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'ta abu laka bi ni'matika alayya wa abu bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta a'udhu bika min sharri ma sana'at. Hii ni katika baadhi ya adhiya ambazo unatakiwa vile vile uziombe. Bali imekuja riwaya kutoka kwa Anas radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qal, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man qala hina yusbihu au yumsi, atakayeomba dua hii au atakayesoma dua hii, atakayesema maneno haya wakati ambapo anaamka asubuhi na wakati ambapo linazama jua, Allahumma inni asbahtu ushhiduka wa ushhidu hamalata arshika wa malaikataka wa jamia khalqika annaka anta Allahu la ilaha illa anta wahdaka la sharika laka. Basi anasema wa anna Muhammadan abduka wa rasuluka. Anasema ukisema maneno haya, hadithi hii imepokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba maneno haya ukiyasema mara moja tu, a'taqa Allahu rubu'ahu minan nar, mtu huyo Mwenyezi Mungu atamvua, atamfungua yani shingo yake, bimaana jasadahu wa dhatahu, kwamba Mwenyezi Mungu atamwepusha dhati yake, robo ya dhati yake na moto. Hatazama kwamba unasema maneno haya hata dakika moja haifiki. Allahumma Anta rabbi Allahumma inni asbahtu ushhiduka wa ushhidu hamalata arshika wa malaikataka wa jamia khalqika annaka anta Allahu la ilaha illa anta wahdaka la sharika laka wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'at. Au unasema wa anna Muhammadan abduka wa rasuluka, Mwenyezi Mungu atakuvua kiwiliwili chako, robo ya kiwiliwili chako na moto. Anasema na mwenye kusema mara mbili, Mwenyezi Mungu atamvua kiwiliwili chako, nusu ya kiwiliwili chake na moto. Na mwenye kusema mara tatu, basi Mwenyezi Mungu atamvua robo, nusu ya robo ya kiwiliwili chake na moto. Na mwenye kusema mara nne, Mwenyezi Mungu atamvua na kumwepusha kiwiliwili chake chote kizima na moto wa Jahannama. Kwa hiyo hizo ni adhkar adhima. Vile vile imekuja katika dua ambazo anatakiwa mtu aombe, kama riwaya iliyokuja kutoka kwa Ummi Salama kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasema baada ya sala ya asubuhi, Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa amalan mutaqabbala wa rizqan tayyiba. Ewe Mola, nakuomba elimu yenye manufaa, na kuomba amali zilizokuwa zenye kukubaliwa na riziki iliyokuwa nzuri, kwa maana riziki iliyokuwa ya halali, riziki iliyokuwa halali ambayo kila mmoja wetu anatakiwa apigane juu ya kutafuta hiyo riziki ya halali. Vile vile na kuna dua refu ambayo Al-Imamu Al-Ghazali aliwafundisha baadhi ya wanafunzi wake kwamba waombe dua hiyo baada, vile vile wanatakiwa wasome, yani waiombe dua hiyo katika nyakati zao tofauti, hasa baada ya sala. Dua yenyewe anasema Allahumma inni as'aluka minan ni'mati tamamaha wa min al-ismati dawamaha wa min ar-rahmati shumuliha wa min al-afiyati husuliha wa min al-aishi arghadahu wa min al-umri as'adahu wa min al-waqti atyabahu wa min al-ihsani atammahu wa min al-in'ami an a'ammahu wa min al-fadli a'dhabahu wa min al-lutfi anfa'ahu wa min ar-rizqi awsa'ahu. Allahumma kun lana ya jabbar wa la takun alaina. Allahumma ikhtim bis-sa'adati ajalana wa haqqiq biz-ziyadati a'malana waqrin bil-afiyati ghuduwana wa asalana waj'al ila maghfiratika wa rahmatika masirana wa ma'alina wasbub bisijala afwika ala dhunubika wamun alaina biislahi uyubina waj'al at-taqwa zadana wa fi dinika ijtihadana wa alayka tawakkuluna wa i'timadana wa thabbitna ala nahji al-istiqama wa 'idhna fi ad-dunya wal akhirah min mujibati an-nadama yawm al-qiyamah. Allahumma khaffif 'anna thiqal al-awzar warzuqna ma'ishata al-abrar wakfina wasrif 'anna sharra al-ashrar واعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأخواتنا من النار برحمتك يا عزيز يا غفار يا كريم يا ستار يا حليم يا جبار يا الله يا الله يا الله يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Hii ni dua ya Imam Ghazali ambayo aliwafunza baadhi ya wanafunzi wake kuiomba katika nyakati zao tofauti, hasa hasa baada ya sala. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.
قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري.